Mmemaliza, mchezo umeisha. Lakini tukaona hapana, twende kwenye level nyingine tofauti ambayo Mungu alitubariki na vijana wengi sana walitokea kwenye studio ile, mabendi na vijana walitokea katika studio, na Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi Bonny Love ambaye alisimamisha mziki wa Tanzania, anatakiwa apewe sifa zake sasa kabla hajachomoka. Lakini apart from that, tuliona kwamba kuna haja kubwa sana ya kuwa na matamasha ambayo yataiweka nchi yetu katika alama tofauti kabisa. Kama mnakumbuka, ingawa tulikuwa tukitoka kwenye concert siku 7 unalala ndani ujue unalipaje madeni, lakini tulikuwa na dhamira tosha kabisa ya kuhakikisha kwamba tunaipeleka Tanzania na tunaunyanyua mziki wetu wa Tanzania. Na kama mnakumbuka, wakati huo Tanzania ilikuwa inaitwa Capital City of Entertainment in East Africa. Na nafikiria wakati wa kuslow down tumejaribu kuachia wengine, mpaka leo imeshindikana watu kufika katika level zile. Baraka najua hiyo kitu. Lakini kama mnajua, hakuna mwanamuziki nguli duniani ambaye hakuwahi kuja Tanzania. Lakini nilisema wazi kabisa, I will make it happen na Tanzania ijulikane duniani. JC alikuja, Busta alikuja, Rick Ross alikuja, Miriam Makeba alikuja, Hugh Masekela. Hakuna Mtanzania, hakuna artist wa dunia mkubwa ambaye hakuwahi kufika Tanzania hapa. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa katika plans ambazo zilikuwepo. Lakini pia tukaona kwamba yote unayoyafanya haya, je, tuta showcase vipi kazi zetu? Kwa hiyo katika miaka 25, na nishukuru sana uongozi wa Clouds, management ya Clouds kwa kazi nzuri walioifanya. Leo katika kipindi hiki kuanzia sasa mpaka Disemba tutakuwa tuna celebrate bit by bit maendeleo na mafanikio ya Clouds kwa miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo baada ya yote yaliyofanyika ndio tukafungua sasa miaka 25 iliyopita the first entertainment radio station, kwa sababu ilikuwa wazi kabisa ni purely entertainment. Waliotutangulia wengine walipoach Radio Tanzania, kwa hiyo wakaenda kwenye misingi ya Radio Tanzania, lakini sisi tulivyoshuka tukasema hapana, hebu twende kwenye style tofauti kidogo. Style yetu ni nini? Tuhakikishe kwamba sasa sisi tunaenda bom pa dom pa. Kwa hiyo na uhakika waliokuwepo waligundua wazi kabisa katika mwanzo tu wa kuingia Clouds ili revolutionize na kubadilisha kabisa mwenendo mkubwa sana wa entertainment kwa Tanzania. Niwashukuru wote waliohusika katika kujenga msingi ule ambao leo umejenga msingi mkubwa sana na kuwapa nafasi vijana wengine tena kufungua redio nyingi. Nafikiria tusingeanza sisi, wengine labda hata wasingekuwa na moyo wa kufungua, na wengi tulisema kwamba tutasaidia kila anayekuwa na jitihada au anafikiria naye aingie kwenye broadcasting. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa umri wangu umefika wa kusema, nakaribia kusema jamani, niliyofanya yanatosha. Kama mnaona yalikuwa mazuri, mtasema yalikuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kufungua radio ile tukasema wazi kabisa ni kutoa nafasi kubwa kabisa kwa kupandisha mziki wa Tanzania. Nakumbuka kabla ya sisi redio nyingi zilikuwa hazikubali kabisa Bongo Flava. Walikuwa wanasema Bongo Flava ni mziki wa kufoka foka, ni mziki wa wauni kabisa. Lakini leo naweza nikasema nikiangalia malipo wanayolipwa artist wengine, mimi na wewe hata tufanye nini hatuwezi kufikia kupata hizo hela. Wengine ukipata kamilioni unagawa kwa watu 700 uliowaajiri. Lakini artist moja leo unaweza ukashangaa ana dola milioni 1, dola milioni 2. Kwa hiyo na uhakika kabisa ile foundation ilijengwa kutokana na vision ambayo ilijengwa miaka 30 iliyopita. Apart from Clouds, tulikaa na kuona kwamba ni lazima tujaribu kwa kiasi kikubwa tuguse Tanzania kwa njia nyingine tofauti, kwa engo nyingine tofauti. Clouds kwa sababu ilikuwa ni redio ya watu na ilitoa nafasi kubwa sana kwenye kila nyanja, unaona, kwa vijana, watoto, wakubwa. Lakini tukaona I think it's high time kukaa na kuona sasa tu diversify miundombinu ambayo tunayo ili iweze kulenga watu wengine tofauti. Kwa hiyo nafikiria tuliwasaidia vijana wengine wakafungua redio za vijana zaidi kidogo kuliko sisi, tukawasaidia vijana wengine kufungua redio ambazo ziko sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo nasema tumehusika na redio nyingi, siwezi kuzitaja zote, nyingine sizikumbuki, nyingine nazikumbuka, lakini tumehusika na redio nyingi kuwasaidia ili tuweze kutanua wigo mkubwa zaidi ili Watanzania waweze kuburudika na kupata habari zaidi. Lakini tukafikiria vile vile Zanzibar ni part and parcel ya kwetu. Sisi wengine mimi nimeoa mke wangu ni Mzanzibari, Mimi ni mbara. Kwa nini tusiwe na radio nyingine tena ya kwanza ambayo itatokea Zanzibar kama first private radio station kwa Zanzibar? Coconut ndio ilikuwa radio ya kwanza iliyofungua milango kwa kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo na uhakika tulikuwa tume-aim vizuri sana kuangalia kwamba tutakwenda wapi. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa katika roho yangu ni kusema hivi, tutawezaje kusema kwamba wakina mama, sisi tumezaliwa, mama zetu walikuwa watu wazuri, wametulea inavyowezekana, wamehangaika inavyowezekana. Hivi kwa nini wasiwe na chombo ambacho kitawahusu wao, wawe na nafasi ya kuzungumza mambo mengi? Kwa sababu kibiashara redio nyingine imebidi kugawa muda sana. Unaona, isingekuwa rahisi kusema leo Clouds inazungumza mambo mengi yanayohusiana na kina mama. Hapana. Kwa hiyo katika maono ya kukaa na kuangalia na kuzungumza na wenzetu, mimi huwa nashukuru sana, nafanya kazi kama mkono. Mimi nikiwa hapa, huyu yuko hapa, yuko hapa. It's open door policies, na watu wengine wengi wanapewa nafasi ya kuchangia, na ndio maana mpaka leo Clouds imekuwa namba moja, na nafikiria itaendelea bado kuwa namba moja na kuwasaidia wengine wafungue redio nyingine. Kwa hiyo baada ya kukaa sana na mke wangu, bahati nzuri yeye alipata masters yake, mimi bahati mbaya shule zilifukuzwa nyingi, lakini masters yangu nilipata kwenye maisha, na yeye aliliona hilo swala akasema kweli Joe, I really think it's high time kutoa nafasi, na especially baada ya kubarikiwa kwa nchi yetu kupata uongozi thabiti wa wanawake ambao kiukweli sasa hivi mimi naweza nikasema kama tunaweza kupiga makofi kwa Mama Samia kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kufungua milango mingi ya kibiashara. Mimi kila siku nawaambia watu wangu, mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia kufungua platform. Nikikufungulia platform ukiwa na akili utaendelea. Leo na mifano hai mingi tu. Kuna Millard leo anaweza kanilipa mshahara mimi kiukweli. Unaona, anaweza kabisa kunilipa mshahara. Lakini nikikufungulia mlango, tumia huo mlango uliofunguka, sio urudi ndani, tumia mlango uende nje uweze kufanya mambo mazuri zaidi. Kuna Shaffih Dauda, Shafii upo, hebu unaweza kusimama. Shafii sasa hivi ni tajiri. Shafii alikuja kijana mdogo tu kwangu, lakini kutokana na ufanisi wake mzuri sana wa kazi ameweza kufika alipofika. Kwa hiyo kwa ufupi, Clouds kama Clouds ni chombo ambacho kinataka kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ya Kitanzania kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Sio mimi tu, kama nisingeweza kufungua milango hiyo, labda leo ningekuwa tajiri kuliko kiasi au ningekuwa maskini kuliko kiasi, lakini roho yangu nitataka nikiondoka dunia hii nikumbukwe kwamba niliweza kufungua milango ya Watanzania kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana mgeni wetu Mama Tax. Nafikiri nilikuwa naongea naye sana, akaniambia ndugu yangu mimi nakuja kivipi? Nikamwambia hapana, wewe tuache mambo ya jeshi, unakuja kidogo. Vijana wengi wa kike wanakuangalia pale na mambo uliyoyafanya Watanzania wengine wanaweza wasijue. Mama, hukuchaguliwa kibahati. Wewe kuwa waziri wetu wa ulinzi sio mchezo. Wewe unaweza ka press button wote sisi kesho tukawa hatupo duniani. Hilo ni ukweli. Unaona? Kwa hiyo lazima hata wewe kuchaguliwa kwenye position hiyo, mheshimiwa alikuona busara zako. Mimi nimepata bahati kuliko vijana wengine kuweza kukaa kuongea na wewe, lakini busara zako, hekima zako, kichwa chako vile vile ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki sana sana sana. Na sisi tutakuombea wewe mfano mzuri sana kwa vijana wetu wanaokuja, watoto especially wasichana ambao kwa kiasi kikubwa mitandao ya sasa hivi wasipoweza kuwa kuongozwa na kuwa mentor, kuna uwezekano ukawa na taifa ambalo haliko sawa. Kwa hiyo sisi tumeona wazi kabisa nyinyi kama mama zetu, dada zetu, watoto wetu, lazima muwe mna chombo cha kuweza kujenga na kusaidia vijana wa Kitanzania, especially watoto wa kike waweze kufika katika position ambazo nyinyi mnazo. Clouds kwa kifupi imefanya kazi kubwa ya kuangalia gender balance, na ukikaa uangalie CEO wetu Sheba ni mtoto wa kike, kuna Fauzia, wakina Rose ni watoto wa kike ambao kiukweli lazima tukubali tuna mambo mengi. Jackson umeambiwa kazi, tuna mambo mengi, lakini tunahitaji sana kupata baraka ambazo za kina mama zetu, wakina dada zetu kuendelea na kuwa makini sana. Jamani, mimi nikipewa hii kitu naweza nikaongea mpaka kesho, lakini niwashukuru sana sana sana. Wengi wenu leo mmeacha shughuli zenu na mmekuja kutujoin. Dada yangu Susan, naomba kidogo usimame mama.
Pia mama usimuone hivyo tu, B-side yake akibadilika wote mnaweza mkatoka, anaweza kusema out na wote tukatoka mbio tukakimbizana ndani. Lakini ni mama ambaye anaendesha operations za jeshi letu la polisi, mama ambaye yuko makini sana, na iko siku tulimpeleka kwenye, sisi tuna kisiwa kadogo tunakaendeleza kwa kushirikiana na waziri wetu wa uvuvi Mr. Ulega, kisiwa cha Mbudia. Sasa wakati tumesema mama naye aende kuangalia, hakuna kitu ambacho kilishangaza. Huyu mama alipiga kama kilomita 2 za kuogelea. Hiyo kitu ukae uangalie. Kilomita 2 za kupiga maji. Baraka hiyo ukiingia wewe utoki kama nanga. 2 kilometers. Kwa hiyo anaonekana jinsi gani mama alivyokuwa shupavu, na yeye vile vile tumemuomba sana awe role model wa watoto wa kike iwezekanavyo. Mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamefika, lakini sisi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi sio tu kwa wanawake. Wengine juzi wamenitukana, naambia wewe unatoa redio ya wanawake yani? Kwani usitoe ya wanaume basi pekee yetu na sisi tukawaseme, kwa sababu wanajua. Kuna wengine ambao nilikuwa nao nikawaambia wazi kabisa kwamba imefika time sasa nyinyi mnaitwa kwenye kipindi, kwa nini una wanawake wanne? Kwani mimi sikutoshi? Tubishanie hapo pia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nimshukuru mwenyekiti wa Mkapa Foundation, nashukuru kwa heshima ambayo umetupa juzi, na uhakika mzee Mkapa alikuwa ni mtu ambaye na mimi nilikuwa karibu, na mara nyingi nilipata mawaidha mazuri sana ambayo yalinisaidia kuendeleza shughuli ninazozifanya. Marafiki zangu wote ambao wapo, Isa na wengine wengi ambao wamekuwa mstari wa mbele mara nyingine kutusaidia iwezekanavyo. Kwa hiyo hii redio ya wanawake, Mama Juhaina, na kukabidhi kijiti, kazi kwako sasa. Watu watakujaji wewe na mimi. Mimi ndo naingia fungu la mwisho. Nilipofika mimi sasa ndio lile fungu wanaposema unapokwenda ni pafupi kuliko ulipotoka, na mimi nitafanya kila linalowezekana kwa uwezo wangu kufungua milango mingi mingi sana katika kila nyanja, nyanja ya broadcasting, nyanja ya kilimo ambayo nafikiria tumeanza, na sasa hivi tuko katika stage nzuri ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata platform za kidijitali kuweza kubadilisha maisha ya vijana wengi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa hapa, naomba mniombee, nikiweza kupewa miaka mingine na Mwenyezi Mungu 10 ikifika nikashukuru Mungu niliyofanya. Kama ikiwezekana msisubiri mpaka alikuwa mtu mzuri. Kama mbaya niambie alikuwa mtu mbaya tu. Kama mzuri naomba mniambie wakati niko.